Mwanamichezo, karibu katika chaneli yako hii ya YouTube. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Nikushukuru kwa kuendelea kuungana nami kwa vipindi vyote ambavyo ulikuwa unaendelea kunifuatilia, na hapa tunakuletea habari zile ambazo zimejiri ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Nikukumbushe, kama ndo mara yako ya kwanza unaungana nami, usisahau kubonyeza alama ya kengele ambayo iko chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa pale ambapo zinakuwa zimepandishwa hewani. Na tukianzia kule katika klabu ya Simba, ambapo habari zilizotufikia ni kwamba aliyekuwa afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Sports Club Barbara Gonzalez amekubali kurudi ndani ya klabu hiyo, kwani mpaka sasa makubaliano baina ya pande zote mbili, yaani bodi ya wakurugenzi na upande wa Barbara, yameafikiwa siku ya jana, na kwa sasa kinachosubiriwa ni kutangazwa kwake kama kiongozi mpya klabuni hapo. Hivyo uongozi wa Simba upo kwenye mabadiliko ya ndani, ambapo nafasi zinazohusishwa sana ni nafasi ya CEO Imani Kajula ambaye amekubali kujiuzulu kwenye nafasi hiyo, pamoja na nafasi ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi inayokaliwa na Salimu Try Again. Kuna mabadiliko kadhaa ambayo tayari yamefanyika ndani ya Simba, tena kwa siri kubwa, ambapo Crescentius Magori na Swedi Nkwambi wamerudishwa na kupewa nafasi ya kusimamia kamati ya usajili wa timu hiyo. Soka la Bongo linaelewa kwamba hapo awali Barbara aligoma kurudi Simba mpaka pale baadhi ya watu aliyowataka kuwa hahitaji kufanya nao kazi watakapoondoka ndio atarudi. Kwa habari hizi inamaanisha kwamba Barbara Gonzalez alichokitaka kimetimizwa na yupo huru kufanya kazi ndani ya miamba hiyo ya soka Tanzania na Afrika. Enzi za utawala wake kabla hajatangaza kuachia kiti cha ukurugenzi, Barbara Gonzalez alifanikiwa kwa kiasi chake kuipambania Simba ndani na nje ya Tanzania. Mafanikio yake yalikuwa ni kutetea ubingwa wao wa msimu wa 2020-21, kuchukua kombe la shirikisho na kufanya sajili bora kulinganisha na miaka ambayo yeye aliondoka. Moja ya sababu iliyomuondoa Simba kipindi hicho ilielezwa ni fitna za baadhi ya viongozi na watu aliokuwa anafanya nao kazi, kitu kilichomfanya kushindwa kuvumilia na kujiuzuru nafasi hiyo. Kama ambavyo tulivyoripoti habari za Simba kwamba wanafanya mambo yao kimya kimya, na afisa habari wa klabu hiyo Ahmed Ally alisema kila kitu kinafanyika kwa umakini na ustadi mkubwa, ikiwemo usajili wa msimu wa dirisha hili. Hata hivyo, unaambiwa hivi, kiungo mshambuliaji wa Simba Sports Club Clatous Chama mpaka sasa bado hajasaini mkataba mpya ili kuendelea kubaki Simba, kwani mabosi wa Msimbazi wameshindwa kumtekelezea mahitaji aliyowasilisha mezani ili asalie kikosini hapo. Hivyo basi, miongoni mwa masharti aliyoyapendekeza kiungo huyo ni kuongezewa ada ya usajili, na suala la pili ni kuhusiana na mshahara ambao ni zaidi anaolipwa winga Luis Miquissone, ambapo Mzambia huyo ametaka alipwe dola 20,000 sawasawa na shilingi milioni 52 kwa pesa za Kitanzania kwa mwezi. Na Luis Miquissone ambaye hana namba katika kikosi cha kwanza au kupata nafasi ya kutumika mara kwa mara kikosini analipwa na Simba zaidi ya dola 17,000 ambazo ni sawasawa na shilingi milioni 44 za Kitanzania kwa mwezi. Mshahara ambao Chama ametaka zaidi ya kiwango hicho ili asaini mkataba mpya, na mabosi wa Simba wanaona ni vigumu kumkubalia. Klabu ya ASEC Mimosas haitashiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kumaliza katika nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi kuu nchini Ivory Coast. Watakaoiwakilisha Ivory Coast kwenye michuano ya ligi ya mabingwa ni San Pedro na Racing Club d'Abidjan huko Stade d'Abidjan, na ASEC Mimosas wakiwakilisha Ivory Coast katika kombe la shirikisho. Na mwanamichezo, ni kushukuru kwa kuendelea kuungana nami. Hii ni Junior Media, michezo, habari na burudani. Kwa hiyo ambaye umeendelea kuungana nami, ni kukumbusha usisahau kubonyeza alama ya kengele ambayo iko chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa pale ambapo zimekuwa zikipandishwa hewa. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari na burudani. Mpaka wakati mwingine, bye bye.